Niwashukuru sana Bega kwa Bega pamoja na uongozi wa chama wa UVCCM kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika mazoezi haya na matembezi ambayo ndiyo yanaonyesha hasa kwamba nyinyi ni vijana, nyinyi mna vibe na nyinyi hampoi. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Bega kwa Bega wameandaa matembezi, lakini baadaye kutakuwa kuna semina ambapo wataenda kuongea na wamachinga, lakini pia wenzetu wa bima wataenda kutoa bima kwa watu mbalimbali. Mmeongea hapa hasa wamachinga, kuna mambo ambayo yanawapata katika kuunguliwa masoko yao, lakini na katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo katika semina hiyo mtaongea, mtashirikiana, mtatoa mawazo, lakini yote haya ni kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini kuleta maendeleo katika mkoa wetu na katika Tanzania kwa ujumla. Mkoani Shinyanga katika upande wa elimu tumepata bilioni 11 ambazo tumepata madarasa 393. Tupige makofi. Madarasa 393 ambayo yameshajengwa, yamemalizika, wanafunzi wameingia na wanasoma, na ni madarasa ya kisasa. Lakini isitoshe tumepewa pia madarasa katika kila jimbo lililopo hapa mkoani. Kwa hiyo tunayo madarasa katika kila jimbo ambayo liko mkoani. Tunayo shule moja ambayo ipo ya wasichana ya mkoa ambayo iko hapa Shinyanga. Tumepewa pia na hostel kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Nani kama Mama Samia Suluhu? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mikataba 10 ambayo italaza mabomba kutoka kwenye Ziwa Victoria na kutuletea huku Shinyanga. Hivi nani utakaye kufikiria uweze kupata miradi 10 kwa wakati mmoja na yote ilazwe ilete maji safi na salama? Huyo si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan, apigiwe makofi. Lakini pia upande wa barabara ambapo TARURA wanatengeneza barabara zetu, vivuko na madaraja.
Leo tuko hapa Shinyanga na lengo kubwa la kuja Shinyanga ni kuonesha ile alama ya mwaka mmoja wa mama. Nikisema mama nakusudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tuko hapa kuonesha yale yote yaliyofanywa au aliyoyafanya katika mkoa huu wa Shinyanga, na vile vile katika mkoa huu wa Shinyanga leo tumeweza kufanya matembezi. Matembezi hili maana yake kwamba kuweza kuwa pamoja na kuweza kuonesha yale aliyofanya kama alivyoongea mkuu wa mkoa wakati tulipokuwa kwenye uwanja. Baada ya matembezi tumekuja hapa kwenye holi la Shinyanga mjini ambalo limechukua takriban ya wajasiriamali kama 1000 ambao wajasiriamali hao watapata elimu. Lengo kubwa ya kupata elimu, tunajua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatumia nguvu kubwa sana na anaupiga mwingi sana kuwainua wajasiriamali wa chini na wakati ili wawe level moja na wale wa juu. Kwa lengo kubwa hapo kuwapa elimu. Tukishakuwapa elimu kwamba watakuwa wanajitambua, kuwapa elimu kuwaonesha wapi wapi watapata mkopo na vipi wataweza kuutumia ule mkopo na vipi wataweza kupata masoko katika hii elimu ambayo itakitolewa leo.
Tunatoa elimu ya masuala ya bima kwa biashara zao za wajasiriamali wadogo wadogo. Eneo hili kamishna mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima Tanzania ameelekeza lipewe kipaumbele sana na kuhakikisha kwamba tunawafikia wajasiriamali na wamachinga ikiwezekana wote. Kwa hivyo lengo ni kwamba hata watakapokuwa wanapangiwa basi fungu lao kwa ajili ya ujasiriamali, tunataka tumeongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia tutaendelea kufanya maongezi naye, majadiliano naye kuhakikisha kwamba sehemu ile ambayo mama atakuwa ameitenga kwa ajili ya ujasiriamali, basi fungu kiasi ama sehemu ya fungu lile litengwe maalum kwa ajili ya shughuli za bima.